Kwa uzito wa jambo hili tumewaalika wenzetu kutoka wizara wasikie. Kwa hiyo kumbe kila mtu anajua mimi hapa navua haramu, anajua hapa na zana za uvuvi haramu, anajua. Kwa hiyo nini kifanyike? Kumbe cha kwanza, kama watu wote wanazana, wanaelewa na nini na kila kitu wanajua na wanajua wanachokifanya, kuna ulegevu wa kusimamia sheria. Hilo ndo la kwanza, tukasimamie sheria. Kuna ulegevu wa kusimamia sheria, ndio maana tumefika hapa. Sheria zipo, hazijasimamiwa. Kuna siku nitasutwa, hata mimi nitaulizwa, mkuu wa mkoa, wewe umeenda pale, uvuvi haramu umeendelea, umeshindwa kusimamia sheria. Mkuu wa wilaya vile vile huwezi kupona, umeshindwa kusimamia sheria. Mmeona mkurugenzi wa uvuvi ametenguliwa. Kwa hiyo hivyo hivyo na mkurugenzi umeshindwa kusimamia sheria. Alafu sisi tunaotajwa tuna vyombo, umepewa na vyombo vyote vya kukusaidia wewe usimamie sheria. Mimi sitaki kuwa sehemu hiyo kuanzia leo. Kila mmoja akasimamie sheria zilizopo. Maafisa uvuvi, kasimamieni sheria. Nimewasikia hapa, mmoja amesema uvuvi haramu ni sehemu ya maisha ya kila siku. Alikuwa na maana kuna watu wanafaidika na wanafanya mshahara yao na maisha yao kupitia uvuvi haramu, kwa sababu hasimamii sheria. Ndio maisha ya kila siku, kwamba yani mwingine anataka asimamie ili apate kitu, kwamba hata yule anayevua halali ataanza naye yeye ili apate kitu, na pia akipata mapungufu ya wale wanaovua haramu pia kuna kitu. Kwa hiyo kama tunapata, kama huu ni mradi, hakutokuwepo na usimamizi wa sheria. Kwa hiyo kila mmoja wetu aondoke akiamini kwamba baada ya kikao cha leo upo ufuatiliaji wa kutosha. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Mimi nipo, mkuu wa wilaya wako watasimamia. Msirudi nyuma, kasimamieni sheria. La pili, tukasimamie na kufanya operesheni ya zana haramu za uvuvi. Zimetajwa hapa zana haramu, kwamba kokoro kwa dagaa milimita 8, chini ya milimita 8 haramu, si ndio? Ni milimita 8 na kuendelea, na zile zingine za milimita 8 lakini double standard tukazisaka bila woga, na wenye nazo hata kama tunasema wanakuja, mwenyekiti wa halmashauri anasema atakupa ya zamani, hiyo nyingine anaendelea nayo. Mimi natangaza ndani ya siku 7 mkabidhi, ndani ya siku 7 kama una zana haramu kwa dagaa chini ya milimita 8 Na kwa Sangara chini ya inchi 6 uzikabidhi ndani ya siku 7. Tukikukuta nazo ni kosa, lakini ukizikabidhi ndani ya siku 7, na hii kwa sababu leo tuko mwezi wa ngapi? Leo tarehe ngapi? 20. Basi niseme mwisho tarehe 30, mwisho tarehe 30 Disemba, kila mwenye zana haramu akabidhi, azisalimishe mwenyewe. Ukizikabidhi huna kosa, lakini usirudie tena. Lakini lingine, baada ya siku 7 wauzaji, watengenezaji, wasambazaji wenye hizi nyavu zilizokatazwa, tutaweka msako, msako kote. Na maagizo haya maana yake nikiyatoa yanaanzia katika kuu za wilaya zinazoongozwa na wakuu wa wilaya wote katika maeneo yenu. Baada ya tarehe 30 hawajazikabidhi, wanaotengeneza, wanaosambaza, wanaouza, msako mkali.